Hey, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV, na kuomba kitu mbili, na kuomba kitu tatu, na kuomba kitu nne. Like the video, share the video, support the channel, let's hit the target. The president wenyu anatuambia hapa, Singapore was a slum like Kibera. President say as he defend housing fund. Anasema Singapore ilikuwa kama slum kama Kibera. Na kwa nini Singapore imewacha Kenya imejenga magorofa? Kwa sababu Singapore mtu amefanya corruption anauliwa. Kwa sababu Singapore mtu ameiba mali ya umma anauliwa. Kwa sababu Singapore hawachaguani na kabila. Kwa sababu Singapore hawachagui wawizi. Kwa sababu Singapore hawachagui watu wa uongo. Hiyo ndio kitu imepea Singapore ikatuacha. Haya, deputy yake pia anasema, Deputy Gachagua, mimi naitanga nguruwe ya Mount Kenya. Anasema hivi, nguruwe ya Mount Kenya. The Deputy Gachagua to Azimio to stop wasting time posing the finance bill, it will pass. Ukweli itapass kwa sababu nyinyi uko kwa cheo, kwa sababu nyinyi uko wengi, kwa sababu nyinyi uko kabila, kwa sababu nyinyi unakoroga watu. Wache ipate, wache ipite. Akina nani wataumia? Watu wote wataumia. Wale walikupigia kura wataumia, wale walikosa kupigia kura wataumia, wadosi wataumia, maskini wataumia. Kwa sababu gani? Zote tutalipa hiyo tax, upende usipende, hakuna mtu ataepa. Wacha ipite, hata sisi tunaomba ipite. Kwa sababu gani? Ulichagua watu kulingana na kabila yenyu, ulichagua watu kulingana na matusi yenyu, ulichagua watu kulingana na mambo yenyu. Hakuna siku Kenya itaenda mbele, wala hakuna siku Kenya itaprove kama itangojwa na Kikuyu na Wakale. Naomba free of charge kwa